Tunaenda ku amri ya pili. Jikaze kutoa sadaka yako na kuna amani na watu yote. Hata pesa zako hapana kuzitoa. Hata chakumi yako kama hauna amani hapana kutoa. Hapana kutoa sadaka yoyote ile ya mwili yako, ya franga, ya chochote kile, ya muda wako hapana kuitoa. Kwa maana hauko sawa sawa, iko inakufa bure, iko inaenda na mai. Jikaze, usimame, ujiangalie mbele ya kutoa sadaka yako. Kwa maana shetani ametuma maagenti akasema mwende muwafanye basi ombe na basiweze kufunga, muwaache bakwe banakula, bakwe balezi, bakwe bavivu. Ndio maana unajikuta haufungake, hauombake, ni kukula le premier au 30, nyama za kuku, za machikene, maziwa, mavitu gani unatia, miezi mbili unavimba, unavimba, unasema niko mama kilo. Hauko mama kilo. Juu kilo yenye ungelipasha kuwa nayo ni ile maombi ya kufunga na kuomba. Njo kilo ya mwanamke, njo kilo ya Mkristo. Unanenepa tu bure juu unakula midi magharibi. Funga uone nguvu zenye uko nazo. Balozi hawatagusa watoto yako, balozi hawatagusa nyumba yako, balozi hawatakuchezea, kwa maana tunapitaka huku na wanatujua. Ndio maana watakuuliza wewe uko nani, wewe uko nafunga, uko nani wewe? Una kalika mama asiko kanafunga, uko nafunga nini wewe? Ona bwana wa watu uko naye. Acha bwana wa watu. Mama, acha bwana wa watu. We peke zamiri zako zinakugonga kama ule bwana uko naye haiko wako. Mwenye bibi yake premier bureau angali mzima, kwa maana neno la Mungu linasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 inasema ndoa itatengana wakati kila umoja anakufa. Bi mkubwa anakufa, bwana anaoa. Bwana anakufa, bibi anaolewa. Lakini wewe bwana uko unajipermete kukamata mwingine mwanamke na bibi yako angali mzima, mama watoto, baba watoto iko mzima, unaenda kuolewa na bapasta banabarikia mariage. Oh Yesu, tusaidie Baba. Tuko tunaenda wapi? Tusaidie Baba, hatutaweza sie peke. Maisha yako hauna lazima ya nabii akutabirie maisha yako. We peke uko nabii wa maisha yako. Mie peke niko nabii wa maisha yangu. Juu njia zote zenye niko napitia ninazijua mie, na njoo zenye nitapita amo wakati ninakufa, njoo njia yenye nitaenda amo. Mungu awabariki sana. Na waza munasikia amri ya kwanza ya shetani. Hiyo ni amri yake ya kwanza yenye anatuma maagenti wake, na njoo maana unajikuta haufunge. Kama unataka anza leo, anza kufunga. Anza kufunga, na mbele ya kufunga mwambie Baba, nisamee papa kwa yote niliyoyafanya, mimi narudi, ninakurudilia Baba, nisaidie Baba, sitaweza mie peke. Anza funga, kula chakula. Kuna nguvu ya kutokula chakula, kuna nguvu. Mungu awabariki sana. Tunaenda katika amri ya pili, na waza hatutamaliza hizi amri. Kwenye nitaishia na njoo pale, niko naangalia saa pale. Kwenye tutaishia zingine amri nitazimalizia kesho, kwa maana ni mafundisho marefu sana. Sitamaliza amri 10, ndazimalizia kesho kwenye tutaishia. Twende kwa amri ya 10, kwa amri ya pili. Amen, amen. Amri ya pili, shetani anatuma maagenti wake kutuma, anawambia maagenti wake, anasema mwende kule kudunia. Njo shetani ule, mwende kule kudunia, musikubali wa Kristo wakakamata Biblia kusoma. Musikubali Bakristo wakamate Bible wasome. Wakati wanasoma neno la Mungu, wale Bakristo batakuwa na akili. Bakisoma neno la Mungu batakuwa na nguvu. Bakisoma neno la Mungu batajua mengi. Batatukatala, batafanya tena vitu vyetu. Kwa maana vitu vyote venye sie tunakuwa navyo viko mwa ile Biblia. Sasa mkibaacha basome hii neno, vitu vyote batatukatala, tutakosa batu huku kuzimu. Hatutapata watu na Yesu anakuja, mfanye haraka. Biko wanafanya haraka kusema baba vunje nguvu ya kusoma neno la Mungu. Dada yangu, tangu uliuzaka ile Bible munyumba, unaisomaka mara ngapi? Kama uisomake, ulishahakikisha ile amri ya shetani iko ndani ya maisha yako. Uko na amri ya shetani. Uko na amri ya shetani. Kama hauna ile ya kwanza, uko na hii ya pili. Na kama hauna hii ya pili, uko na ile ya kwanza. Mwa hizi amri mbili, anasema amri ya pili, anasema musisome, tusisome neno la Mungu. Kwa maana kuko batu unakia kukutana banafanya chambre de prière. Sa vile mimi niko nafasi mimi naombeaka. Ulishatengeneza fasi kusema hapa ndio fasi ya kumuita Mungu wangu.
Unafika unafanya fasi ya maombi. Kuko Bakristo wenye wanaombaka lakini hawasomaki neno la Mungu. Kuko Bakristo wenye wanaombaka lakini hawasomake neno la Mungu. Ile ni amri ya shetani. Shetani hapendi Bakristo wasome neno la Mungu. Shetani hapendi tusome neno, kwa maana tukisoma neno la Mungu, tukisoma neno la Mungu tutajua mengi. Tutajua mengi. Batu wangapi biko na mabaibo munyumba? Uko na Biblia munyumba? Batu bengi biko na masimu manyumba ya $1500, ya $2000, me abana Biblia. Na kuko mtu mwingine iko na Biblia lakini haisomake. Unatimiza amri ya pili ya shetani. Na kila mwenye atakuwa na amri za shetani hatamuona Mungu. Amri za shetani, ile amri ya pili anaituma kwa agent, anasema Bakristo wasipime kamata Bible. Na njoo maana unakia kukutana mwa hii dunia ya leo, Bakristo bengi banakuwa tu kusema nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, Mungu ni baba wa watoto yangu, Mungu ni baba yangu, mimi nampenda Mungu. Kinywa ya kusema unampenda Mungu, kumpenda Mungu ni kupenda neno lake. Kama unampenda Mungu, unapenda neno lake. Sasa wewe utasema unampenda Mungu waye kipindi au kupenda hii neno lake? Haupendi neno la mwai Biblia, unampenda Mungu aye? Na Mungu ni neno. Mungu ni neno. Sasa unampenda Mungu waye na unakatala neno lake. Hausomake neno la Mungu, lakini uko busy kusema nampenda Mungu. Unampenda Mungu waye? Haumpendi Mungu. Haumpendi Mungu. Kwa maana leo hauna Biblia. Na ukienda kukanisa huko unasikia haya wewe juu unavala nguo ya bei, hauwezi kamata Biblia karatasi. Batu bengi banakuwa na mabiblia ya kutelefone. Biblia ya kutelefone, batu bengi banakuwa na mabiblia ya kutelefone. Biblia ya telefone haina nguvu. Haina nguvu watoto ya Mungu. Muache kukamata amri za shetani. Hiyo ni amri ya shetani ya kutokusoma neno la Mungu. Na kama hutasoma neno la Mungu, ujue kama hautamuona Mungu. Twende katika kitabu cha Yoshua. Twende katika kitabu cha Yoshua tusikie Mungu anasema nini. Aseme nampenda Mungu. Unampenda Mungu wani? Haumpendi Mungu. Haumpendi Mungu. Ukimpenda Mungu utapenda neno lake. Na neno lake ni hiki kitabu kenye tuko nacho. Lakini ukisomake sasa unampenda Mungu aye. Ni bongo. Ni bongo mpenzi Mungu. Kumpenda Mungu ni kusoma neno lake. Kumpenda Mungu ni kusoma asubuhi, midi, magharibi hii neno yake. Mpaka Mungu anasema huyu mtoto ananipenda kweli. Huyu mtoto ananipenda kabisa. Huyu mtoto ananipenda. Huyu mtoto ananipenda. Juu ya nini? Anapenda neno langu. Twende kusoma katika kitabu cha Yoshua. Hauwezi kusema unampenda Mungu na unachukia neno lake. Haitawezekana. Haitawezekana watoto ya Mungu. Twende katika kitabu cha Yoshua. Tafuta pale kitabu cha Yoshua watoto ya Mungu. Ya macho njo sione, niko naangalia. Na mimi nasahau, niko naona vitu vingine vingine huko. Kitabu cha Yoshua watoto ya Mungu, tusikie neno la Mungu. Mungu akubariki wewe mwenye uko na laki. Mungu akubariki wewe mwenye unisha share pale, asikupungukie. Ita watu wengine, ya ita watu wengine, ita watu wengine, ita watu wengine. Amen, amen. Tunaenda katika kitabu cha Yoshua watoto ya Mungu. Twende kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Twende kusoma katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, niko naenda wapi watoto yangu amshangale? Mungu wangu. Ni kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Tunasoma kwa jina la Yesu. Tunasoma kwa jina la Yesu, tunasoma kwa jina la Yesu 1 mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Tunaanzia huku. Ya, tunasoma kwa jina la Yesu. Sijui kama ulishafika pale, tusome kwa jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na matendo yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanyikisha njia yako. Amen, amen.
Hatutaenda mbali sana. Nawaza munasikia kisi wanasema. Anasema hiki kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa, ndipo utafanyikisha njia yako. Kisha unasema unampenda Mungu, uko sure unampenda Mungu na unakatala neno lake. Amri ya shetani uko nayo. Jikaze magharibi ya leo, hapana kufatana na amri ya shetani, hapana kufatana na amri ya shetani. Unafanya chumba cha maombi lakini haupendi kufanya chumba cha kusoma neno. Unapaswa kuwe nafasi ya kusomea Biblia yako, nafasi ya kusoma neno lako. Unasema hapa mimi nakamata muda, sitaki fujo, sitaki nini. Kama huna nafasi munyumba iko kidogo, toka na Biblia yako. Hata kama uko na gari, wende pale kunani, pale kugaraje. Fika pale kugaraje, paki gari yako, kamata Bible yako, anza soma 2 hours. Funga Bible, rudia kunyumba. Kama iko vile, tafuta mahali pa kusema hapa njoo kwenye mimi nitakuwa nasomea neno. Mungu anapenda kuona mwenye anampenda. Ile ni alama ya kumpenda Mungu. Alama ya kukamata Biblia unasoma hivi ni alama ya kumpenda Mungu. Kisha unasema unampenda Mungu na upendi neno lake. Uko na amri ya shetani. Uko na amri ya shetani. Jikaze utoke katika amri ya shetani. Unakutana pasta mukanisa iko anasoma Biblia na telefone. Unakutana mukanisa batu biko mu matelefone, mukanisa mtu iko anaangalia WhatsApp. WhatsApp mutelefone. WhatsApp anaangalia mu Facebook mukanisa. Mtu iko mukanisa aisha fungula WhatsApp. Mtu iko mukanisa iko anafungula Facebook. Mtu iko mukanisa iko anafungula TikTok. Mtu iko mukanisa iko anaangalia YouTube. Ukiona jirani yako mukanisa iko anafungula telefone pale karibu yako, unamwona iko anafungula telefone WhatsApp, toka kwa ile kiti hama kukingine. Kwa maana ule iko na kukukotea mapepo. Juu mapepo itakosa nafasi ya kuingia, itaingilia ule mwenye iko mkanisa iko anafungula telefone. Mapepo na balozi kwa ule ndio watatumikisha. Sasa wewe ndio simujoi, toka karibu yake, tafuta ingine kitu ende ikala. Hapana kuikala naye. Juu ule ni agent wa shetani. Saa ingine ni mchawi, saa ingine ni mulozi, saa ingine ni mtu alitoka kuzimu, unamwona tu anavala mzuri unawaza ni mtu, kumbe ni pepo iko karibu yako. Ukimuona vile iko anafungula WhatsApp mkanisa, toka. Na mama biko na ile tabia. Na watoto yetu biko na ile tabia. Mtu uko mkanisa kweli, batu habana hata boga wa neno la Mungu. Biko wanahubiri neno la Mungu. Unafungula WhatsApp, unafungula YouTube, unafungula TikTok mkanisa, unaanza pandisha shusha, pandisha shusha, pandisha shusha. Why? Haiko mzuri watoto yetu. Mbingu Yesu anakuya. Maisha ndio maana niliwaambia tangu mbele, tulianza mbele tukasema maisha yako hauna shida, hauna lazima ya nabii. Nabii we peke, we ndio nabii wa maisha yako. Benye huku unafanya we peke ndio itakwambia utaenda wapi. Maisha yako wewe peke ndio itakuonesha njia yenye utaenda, na we peke unajua maisha yako. Hakuna profeti mtakia kukuprofetize. Hey, uko na maisha ya hivi, unaibaka, unafanyaka hivi na hivi. Hapana, hata profeti hajue maisha yako. Wewe peke unajijua maisha yenye unapitia, na ndio itakuonesha njia utakayoipitia. Mungu awabariki sana. Tusiseme tunampenda Mungu na hatupendi kusoma neno lake. Tunaenda katika amri ya tatu. Tunaenda katika amri ya tatu. Amen, amen. Mafundisho tunaenda ku amri ya tatu. Hapo tulishamaliza amri mbili. Jiangalie mwa hizo amri mbili za shetani. Kama uko katikati ya hizo amri mbili, anza mtoto wetu, muache kucheza na maisha yenu. Acha kucheza na nafsi yako. We ni dhahabu. Uko bei, umenunuliwa kwa bei kali. Mungu iko anakuona uko wa thamani. Sasa hapana kujidharau. Mungu iko anakuona uko kitu, uko diama. Why unajiachilia vile? Why unataka shetani akule mwili wako, aponde ponde mwili wako? Why? Jisikilie buluma, jipende. Kujipenda sio kupakala produit. Kujipenda sio kujipatia chakula nzuri. Kujipenda sio kutembelea gari ya mzuri. Kujipenda ni kupenda hii nafsi yako isipotee. Mungu akubariki sana. Jiangalie mwa hizi mbili, tunamaliza amri mbili za shetani. Kama uko mwa hizi mbili, anza kupiga magoti magharibi ya leo. Haiyakuwa trop tard, hauyachelewa, milango ingali wazi.
Mlango haujafungwa. Piga magoti, mwambie Baba, ninarudia. Ukuwe na ile neema, kwa maana nasema neema haiko ya watu yote. Mungu awabariki sana. Tunaenda katika amri ya tatu. Amri ya tatu ni hatari yenye shetani anatuma maajenti wake, sie Bakristu tukose ufalme wa milele, tukose mbingu. Ni amri gani? Amri ya tatu ya shetani. Hizi zote ni amri za shetani. Shetani anatuma maajenti wake, anasema mwende kule kudunia kule, muwafanye Bakristo basi weze kutoa sadaka mukanisa, basi weze kutoa chakumi mukanisa. Njo amri ya tatu yenye shetani iko anatumikisha. Kwa maana shetani anajua baraka zenye ziko kutoa sadaka, anajua baraka zenye ziko amo kutoa chakumi. Bakristo bengi habatoake sadaka, Bakristo bengi habatoake chakumi. Unakia kusikia aseme ye, sikia sasa gisi shetani anabafanya bale Bakristo bongo, musitoe sadaka, bale bapastere njo wanakula masadaka yenu. Hamuone kisi washauza magari za mzuri, hamuone kisi wanafaraka mzuri, njo zile sadaka zenu zenye biko wanauza. Bongo musitoe cha kumi, mko na watarijirisha. Ebo njo wanakulaka ile franga. Nanjo anabambia kama Mungu njo anakulaka ile franga. Nanjo anabambia kama ile nani? Ile cha kumi Mungu njo anaipokeaka. Bongo. Shetani iko na kukataza wewe kutoa sadaka. Shetani iko na kukataza wewe usitoe cha kumi. Sheria ya shetani ya tatu, amri tatu ya shetani ilikwambia Bakristo basitoe sadaka, basitoe cha kumi. Kwa maana anajua mkitoa sadaka mtabarikiwa, anajua mkitoa cha kumi mtapata mbingu, mtapata umilele. Anabafunga musipate. Anataka mubakie munalaaniwa, mubakie ba pauvre, mubakie ba masikini. Ndio maana shetani anatuma ba agent wake banakufanya leo mtu anakia masikio yako bongo, ba pastor ndio biko wanakulele sadaka. Amuone kisi washauza magari, amuone kisi washauza manyumba, ile franga ndio anabambia kama Mungu anaikulaka. Bongo bro pastere buko wanafungula makanisa juu ya sadaka tu. Banapenda tu kuhubiria masadaka, banapenda tu kuhubiria machakumi. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, ile ni amri ya shetani. Usikubali mtu anakia kukwambia masikio, anakwambia usitoe sadaka, anakwambia usitoe NDZM. Hange na ule mtu. Twende kusoma katika kitabu cha Malaki. Twende kusoma kitabu cha Malaki. Tunasoma kitabu cha Malaki 3. Tunasoma kitabu cha Malaki 3, tusome juu ya sadaka na juu ya chakumi. Tunasoma kwa jina la Yesu. Hiyo ni amri tatu ya shetani anatututumia sie wa Kristo ili tusipate kufanyikiwa. Tusipate kufanyikiwa. Lakini watu bengi balisha kuwa na masheria za shetani. Muko na maamri za shetani, munakatala amri za Mungu. Mungu anasema toweni sadaka, mutoe sadaka ndani ya nyumba yangu ili chakula kiwe chingi ndani ya nyumba yangu. Shetani anabambia bongo, mkitoa wale mapasteri watakuwa matajiri. Amri ya shetani zamani uko nayo. Mara ngapi ulishaingia mkanisa, batu wanafungwa juu ya ile sadaka. Batu wanafungwa, unapokeaka miaka 5, hata cha 10 mu maisha yako hauyaitowaka, umelaaniwa. Twende tusome katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10. Tunasoma kwa jina la Yesu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Nilianzia mbali, watoto ya Mungu. Mwache nianzie mstari wa 8. 3:8, tunasoma kwa jina la Yesu. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Hapa ni Mungu ndiye anasema, lakini mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema mumeniibia zaka, mumeniibia zaka na zabiu. Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Anasema muko na laana. Kila mwenye atoshake endizieme amelaaniwa. Kila mwenye atoake sadaka mkanisa iko na laana. Na munajua kama mbingu haiko ya watu ya laana. Mwenye iko na laana hata ingia mbingu mpaka uko unajua kama hauna laana. Lakini neno la Mungu hapa inasema hivi, aseme Mwe aseme mmeniibia zaka na zabiu, ninyi mumelaaniwa. Mweye muko munakatala kutoa sadaka, munakatala kutoa nani cha kumi endizime. Unapokea franga yako yote unaikula, unaikula yote mwaka miaka mbili paka gisi. Shetani ashakwambia bongo, usitoe. Usitoe, bale bapasta ni bamwizi, banapenda sadaka, ndio maana banafungula makanisa, bafungule makanisa ya masadaka bina baangalia. Mie nitatimiza amri, bazikule, baziuze mabilato, bauze manyumba, bile binabaona. Mimi nitafanya mapenzi ya Mungu, nitafanya amri za Mungu. Kwa maana Mungu anasema kama sikutoa hii zaka hii nimelaaniwa, na muwote mwenye analaaniwa hata muona Mungu. Ni Malaki 3 anzia 8, anzia kumunane. Kisha unashuka mpaka mwisho, usome yote, utasikia Mungu anasema nini. Batoto ya Mungu anasema hivi, tunaendelea 10, anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Hausikia hata boga, anasema asema Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu wa kuita na kuitika, mzaliwa wa kwanza, nyota ya asubuhi. Anasema Bwana wa majeshi, mujue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwangia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautaputikisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mutakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Munasikia gisi Mungu anasema, anasema tumujaribu kwa hiyo njia, tutoe zaka, tutoe sadaka, tutoe cha kumi, tutoe sadaka, tuone kama yeye hata tubariki. Anasema atatufungulia milango ya madirisha ya mbinguni, atatubariki mpaka tutapata chakula, tutapata maisha mazuri, tutapata pesa na tutakosa kwenye tutaziweka, na mataifa yote watakuwa wanatuona wanatuita tuko wabarikiwa. Njo amri enye Mungu anaandika katika kitabu chake. Sasa shetani anakuja masikio yako anakwambia bongo bapastere bale bamwizi, ona ebo banashafungula makanisa juu ya masadaka na machakumi. Ule ni shetani anakwambia masikio yako. Ngoja nikwambie, kama pasa naikula iko na rezo ya kuikula, kuko vesi hapa sikuileta ningewapatia. Musikie kisi Mungu anasema iko na mamlaka ya kukula ile sadaka na ile chakumi. Mungu anamruhusu pasta akule ile franga ya chakumi. Mungu anamruhusu akule sadaka. Ndio maana tuache binyo vya kusema bapasta banakula. Bakule basikule haikuangalie. Weke kinakuangalia, angalia ivesi naandika hapa, fanya amri za Mungu, acha kufanya amri za shetani. Hapa tuko ku amri za shetani. Acha kufanya amri za shetani. Ndio maana unakia kukutana watu bengi hababarikiwe. Maana shetani anajua baraka zenye Mungu alitupromise hapa. Na ndio maana anatuambia tusitoe juu tusipate hizi baraka. Na batu wengine banatoaka sadaka, sio batu wote batoake. Kuko batu banatoaka sadaka na banatoa cha kumi. Lakini abafanyikiwake juu ya nini? Banatoa sadaka zabo na biko na zambi. Banatoa sadaka zabo na babiko na babibi bapili. Wewe unaolewa huko kubumbanda, unaenda toa cha kumi, hautabarikiwa. Uko na bwana wa watu, unaenda kutoa sadaka, hautabarikiwa. Kwa maana anasema maombi ya wenye zambi, sadaka za wenye zambi hazitafanyikiwa, hautabarikiwa. Na ndio maana tunapasha tujue tunatoaka sadaka yetu, tuko na maisha gani? Maisha gani yenye mimi niko nayo juu nitoe sadaka yangu? Eske mimi nampendeza Mungu? Eske mimi niko na maisha mazuri juu nitoe sadaka yangu ili Mungu akubali sadaka yangu? Ndio maana tunatoaka sadaka na chakumi, hatuone mabaraka zenye Mungu alisema, kwa maana tuko tunazifanya na mazambi. Uko na watu muroho au ya wasamaka, uko na watu wenye uko nabo kuroho shaka bafunga, ushaka bafunga, uko na bulozi, uko na bwana wa watu, uko na unaloga watoto ya watu, uko unafanya vya kufanya, unachonganisha batu, unatilia batu musumu, kisha unatumika, unakamata franga yako unaenda toa cha kumi, inaenda na mai na hautaona baraka mu maisha yako. Utakuwa unatoa tu, pasta anakula anashibisha tumbu yako, na mwisho unaenda jehanamu. Kuwa makini, unatoa sadaka, uko na maisha gani? Mbele ya kutoa sadaka, angalia maisha yako. Mungu akubariki sana. Ile ni amri ya tatu.
Unakuya kuona bapastere wengine banafungula kanisa. Pastere anafungula kanisa iko naambia Bakristo. Hapana, sasa wengine pastere anafungula kanisa, mtumishi wa Mungu anafungula kanisa iko anambia Bakristo, musitoe sadaka, musitoe cha kumi, musitoe. Mungu hana shida ya sadaka yenu. Mungu hana shida ya ile cha kumi yenu, kwa maana alishajitoa yeye, ndio alijitoa sadaka, alishawatolea sadaka kumsalaba, alikufa akajitoa. Sasa hakuna tena sadaka mnaweza toa, yeye ndio alikuwa sadaka, amejitoa Golgotha. Musitoe sadaka watoto ya Mungu, musitoe cha kumi. Hange na wale watumishi wanakatala mutoe sadaka na mutoe cha kumi. Ile ni mafundisho ya basataniste. Ukiona pasera anakuambia usitoe sadaka, anakatala utoe cha kumi, jua ule ni sataniste. Uyue kama ule anaendaka kuzimu, ule ni Freemason, ule mpastere mwenye iko anasema musitoe sadaka, na japo inaandikiwa katika neno la Mungu, na anasema kila neno liko katika hiki kitabu kinafaa kwa kufundisha. Kila neno lenye pumzi linafaa kwa kufundisha. Ukikutana na ule pastor anakuambia usitoe sadaka, hapana kukubali. Ukikutana na ule pastor anakuambia usitoe cha kumi, jua ule ni sataniste, ule ni Freemason. Kwa maana neno la Mungu linatuambia tutoe, tutabarikiwa. Anasema tumelaaniwa juu tunakataa kutoa sadaka. Memo wanakwambia achana na vile, ni agano la kale. Neno la Mungu kama ingekuwa agano la kale, angekamata ifea na ichana, banatia tu agano jipya. Lakini anasema kila neno lote liko humu linafaa kwa kufundisha, na ndio maana tunafundisha hili neno, toa sadaka, toa cha kumi, utabarikiwa. Achana na ile mafundisho ya mapasteri wa sataniste, biko wanakwambia aseme usitoe sadaka, Yesu alishakajitoa sadaka, Yesu alishakafanya hivi, Yesu alifanyaka hivi, Yesu alifanyaka hivi. Tutoe sadaka, tutoe endizieme. Mama yangu, dada yangu, kama uyawanza toa, anza leo kwa hii sheke utapata mwa hii juma. Anza toa ile 10 dolare, ile 50 dolare, pana pale usipate laana, usitimize sheria za shetani. Tunamaliza sheria ya tatu. Sitamaliza zote. Amen, amen. Hapana kutimiza amri ya shetani. Hiyo kutoa sadaka ni amri tatu ya shetani. Kama wito wake wewe, panda shuka, wende urudie, kuna wakia mroho yako unajua kusema niko na amri tatu ya shetani. Mwingine niko na amri ya pili ya shetani. Niko mimi siombake, sifungake, niko na amri ya kwanza ya shetani. Kuna jua amri zenye utakuwa unatembea nazo. Hizo ni amri zenye utakuwa unatembea nazo mwakili yako. Unasema niko na amri ya shetani, mimi sitoake sadaka, sitoake cha kumi. Balisema ni amri tatu ya shetani. Sasa nitaenda wapi Yesu akikuya leo? Nikikufa leo, hii amri ya shetani itanikubalia niende? Hii amri ya tatu itanikubalia? Hii amri ya pili itanikubalia? Hii amri ya tatu itanikubalia? Jiulize mwa hizo amri tatu tunasema leo, kama uko na moya, anza kuzivuta na uanze bupya na Mungu. Si mwepesi wa hasira, yeye ni mwingi wa rehema, atatusamee na atasahabu. Mungu awabariki sana. Tunaenda ku amri ya nne. Amri ya nne inataka kufanana na hii amri ya tatu. Anasema hivi, shetani anatuma maagenti wake huku kudunia, aseme mwende mubafanye Bakristu bote bakuwe ba masikini. Mwende mubafanye Bakristu bote bakuwe ba masikini, basipatake kitu. Bakristu bakuwe ba masikini juu abatowake sadaka. Bangikuwa banatoa sadaka kama banabarikiwaka. Kumbuka, kumbuka, kutoa ni heri kutoa. Ndio Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Batu bengi wanapenda kupokea, batu bengi hawapendi kutoa. Neno la Mungu linasema ni heri kutoa. Ukitoa uko na uheri. Hapana kulombalomba, hapana kupenda kupewapewa. Ni heri. Anasema ni heri. Ni heri batu bote benye banafanya nini? Banapanaka kuliko kupokea. Jikaze, anza toa sadaka. Anza pana, sadaka yako itakutetea. Hakuna kuomba bila sadaka. Hakuna kuomba bila sadaka. Hata kama unaomba asubuhi mpaka magharibi, mewewe mtole yake Mungu. Haukwake unabariki watu wengine. Hausaidie ba masikini. Mukanisa uchangake franga. Kukanisa wakisema tuchange kitu, uze kitu fulani, wewe utoake, wewe upatake. Hata kama unatumikaka, unaliaka magumu tu. Huko unatumika hauna kitu.
Wewe unatumikaka franga azikalake munyumba. Muko munatumika lakini franga zikalake munyumba. Munakuwa ba masikini, munakuwa munalia kila siku. Maprobleme na maprobleme. Japo wewe bibi unatumikaka, bwana anatumikaka. Lakini mnakia kujikuta hamukuwaki hata na $1 mubenki. Saa mwa hata kura banabakatia. Saa ingine hata mai banabakatia. Na munaendaka kukazi, franga zinaendaka wapi? Ni juu ya nini? Hamutowake sadaka. Hamutowake sadaka. Wakati unatoa sadaka, Mungu atasimama pale. Mungu atakuproteje. Kuko ba malaika watakuwa pamoja nawe. Gisi unatoa ile cha kumi na njoo gisi ba malaika banakuwaka pamoja na weye. Uko unatoa, gisi unatoa malaika anaongezeka. Mbinguni kuko ba malaika ba ajabu, ba mingi sana. Ukitoa hii mwezi sadaka cha kumi, Mungu anakupatia malaika umoja. Ukitoa ingine sadaka, wanakushushia wengine malaika. Jiulize sasa gisi weye mtoto wa Mungu unatoaka cha kumi kila mwezi, na njoo gisi ba malaika wanakuzingira. Nakwambia ba malaika wanatuzingira. Kama unatoaka cha kumi kila mwezi, gisi unatoa hii mwezi, Mungu anashusha malaika. Unatoa hii mwezi, Mungu anashusha malaika. Ukitoa hii mwezi, wanashusha malaika. Njoo unaenda kutembea sa mtoto wa mfalme. Juu ya ile cha kumi yako, ba malaika wanakuzunguruka. Ukiingia kukazi, ba malaika biko na weye. Ukikuwa wapi, ba malaika. Kwenye watu wanapatikana, wewe hautapatikana. Juu ya malaika wanakuzingira. Juu ya nini? Ya ile cha kumi yako. Muko mnakutana munyumba, hamuna tano, hamuna hata kumi. Hamuna lolote munyumba. Juu ya nini? Mujiulize ni juu ya nini? Munatumika sa vile mutumikake. Mefranga hazipatikane mu manyumba. Batu wanakuwa sa benye batumikake na wanaenda kukazi kila siku. Nikulia tu, mbona hatuna? Tangu mlitumika miaka 10, miaka 20, hakuna hata kitu kia lazima kenye batu walishakafanya. Ni juu ya nini? Zinaendaka wapi? Mujiulize. Hauna amri ya shetani? Amri ya shetani inatesa batu mu manyumba, na njo misio ya shetani batu wateseke hapa na baende teseka kuzimu. Njo wenye shetani anataka. Tunaenda ku amri ya tano. Namalizia ku amri ya tano na mimi namaliza. Hizi zingine tano tutazifundisha kesho. Tunaenda ku ya tano. Amri ya tano njo ya mwisho. Kesho Mungu anipatie nguvu, kama ataniwezesha nikwe hapa tena saa hii nimalizie hizi zingine tano. Hivi mimi namalizia kwa tano, acha tuseme amri ya tano ya shetani yenye anatuma batu baki hapa. Amri ya tano ya shetani, shetani anatuma maagenti wake, anatuma walozi, anatuma mademo, mapepo zake, mwende duniani mubafanye Bakristo. Haleluya. Mubafanye Bakristo baweze kuwa na maisha ya kuchukiana, bakuwe na maisha ya matengano. Shetani hapendi batu bakuwe fasi moya. Shetani anapenda matengano. Ile ni amri tano ya shetani. Anapenda Bakristo matengano. Njoo bana kia kukutana leo makanisa inagabula. Kila mtu anakuwa na kakona kake kama kanisa. Ile ni amri ya shetani. Shetani njoo anatuma maagent kukamata batu na bazungurusha akili, batu wanakuwa na matengano. Shetani anaingia mu manyumba yetu, anatufanya mama na bwana, bibi na bwana wanakuwa na divorce, matengano, wanaachana. Mama na watoto wanaachana, matengano. Hii ni amri tano ya shetani. Sio kusema vinatokea. Ile ni mapepo yenye shetani alishakia leta mu mafamilia, analeta mu makanisa. Unakia kukutana bapastera bapendane, ba mama wajakazi bapendane, bakristo bapendane, baimbaji bapendane, ba mama na watoto wanaachana, matengano. Shetani analeta amri tano ya shetani. Amri yake ya tano ni kutufanya tutengane. Ni kutufanya tutengane. Na ile amri ya tano iko hapa Marekani. Iko hapa Marekani ile amri ya tano. Kazi ya Marekani ni kuachanisha ndoa za batu, kuachanisha batoto na wazazi yao, kuachanisha bibi na bwana, biko wana support divorce. Banasema mkipenda muachane, mujo muone sa kama ni amri tano ya shetani. Kwa maana hapa ukisema unaachana na bwana wako, government hapa inakusaidia, inakupa na nyumba na chakula, sema achana naye. Divorce, divorce biko bana kuencourager muachane, muachane. Hapo mjue kama ni amri ya shetani, sio amri ya Mungu. Banakamata batoto banabanyang'anya, banabatenganisha na bazazi yao, ni amri ya tano ya shetani. Batoto banatengana na bazazi yao, unakia kutana mtoto wa miaka 16 banamutoa munyumba, mtoto wa miaka 18 banamwachanisha bazazi yake, aseme mtoto akishakuwa na 18 anapasha ikale nje na mama yake nje. Ni amri ya tano ya shetani. Ile ni amri ya hapa Marekani, ni amri ya shetani.
Mukanisa batu wanatengana, Bakristo bapendane mukanisa. Mama pastere na Bakristo wapendane. Papa pastere apendane na Wakristo, apendane na watumishi wenzake. Haiko ebo, ni amri ya shetani iko inafanya kazi. Mapepo njo iko inaleta ile yote. Kama hatutakuwa makini na hii maamri za shetani, tutajikuta tunakosa umilele. Kwa maana tuko tunaishi ndani ya amri za shetani, pale ya kuishi mu amri za Mungu, tuko tunaishi mu maamri za shetani. Amri ya tano ya shetani ni matengano. Ni matengano mama na watoto. Mu Wakristo vile vile mukazi ya Mungu batu wanatengana. Mama na baba wanatengana for nothing. Batu walikuya biko kwa Afrika wanafika hapa ni bibi na bwana me wanatengana. Batoto walikuwa wanakia bazazi yao mzuri, bazazi wanaanza kaishi wao peke. Unakia kukutana mama na kwa mkono yake, batu walikuwa mwavio. Biko famille yote banakia wanacheka mwavio, banakunya kafanta, banakula kachakula, banafurahi, wanapigana sango. Tunafika tunaenda Ulaya. Kufika mwa hii bulongo wanakutana na amu na amri ya shetani, banakuwa na matengano. Mu miezi 3 miezi 6, mama anakuwa mkona yake, baba anakuwa mkona yake, batoto wanakuwa mkona yao, kanisa zinavurugana, penye walikuwa wanaomba waombake tena pamoja. Ile ni nini? Amri ya tano ya shetani inatenganisha batu. Ile ni amri ya tano ya shetani. Divorce usiku na mchana. Batu biko banachana bajue banachanianaka nini. Mulikia muko bibi na bwana miaka na miaka munazala batoto 10, kufika hapa munaachana. Juu ya nini mkuachanaka kule kumateso? Munakia kuachana hapa wakati tuko tunakunywa asali na maziwa, wakati chakula batoto bakose tena chakula. Kukula batoto tena haiko shida. Kuvala batoto tena haiko shida. Mama kuvala sipere tena kwako inakuwa bure. Kukula mzuri tena kwako haiko kitu. Kupata $100 kwako tena inakuwa haiko tena shida. Lakini leo nini na kufanya muachane na papa? Ni amri ya tano ya shetani. Tuko tunaishi na maamri ya shetani kuliko kuishi na amri za Mungu. Tuwe makini. Yesu anakuya. Tuko tunaishi mu amri gani? Hizi amri zote zetu tunasema hapa, kuanzia amri ya kwanza mpaka mwa amri ya tano. Amri gani yenye uko nayo dada? Amri mwa hizi amri tano ya wapi yenye uko nayo unaishi nayo? Jiangalie mwa hizi amri zote tano, uangalie kama kuko yenye uko nayo, anza zikatala zote. Hapana kuishi na zile amri. Hapana kuwa na kiburi, hapana kuwa na uimimi. Siku yako ikienea utaenda wapi? Ukikufa utaenda wapi? Tungali tunasema nikikufa leo nitaenda wapi? Kala fasi mwa tafakari, jiwaze, nikikufa leo nitaenda wapi? Amen, amen. Mungu awabariki sana. Isiku matengano iko mingi, batu wanatengana usiku na mchana, batu abajue wanatengana juu ya nini. Makanisa inatengana, Bakristo wanatengana, sie bote tupendane, huyu anachukia huyu, hatujui ni juu ya nini. Kumbe ni maagent wa shetani, balisha kuya tupa pepo na mainchi zetu tunakuya nazo, tunakia mu mainchi. Inchi zetu tunakuya nazo ni mainchi zenye ziko na amri ya shetani. Banakamata amri za Mungu wanazifunika, banaleta maamri zao za shetani, ndio zenye tunaanza kuishi. Mpaka watoto wanakuambia hii ni nchi ya mama, hii ni nchi ya watoto, utanifanya nini? Ulikuwa unanipiga kwa Afrika, hapa utanipiga tena. Nitakustaki, nitakuitia polisi. Ile yote ni maamri ya shetani. Nani Mkristo ataitia bwanake polisi? Nani Mkristo ataitia mtoto wa mtu ataitia mama yake polisi? Unaitia baba yako polisi, unaitia mama yako polisi. Uko agent wa shetani, unaishi ndani ya amri za shetani, unaishi jehenamu na ungali hapa. Unaishi jehenamu na ungali hapa, kwa maana uko unaishi na maamri za shetani. Mungu atusaidie sana. Hatutaweza. Ndio maana ninawaambia watoto ya Mungu, amri ya kwanza tulisikia ni kuomba na kufunga. Bila kuomba na kufunga hatutaweza kuachana na hizi amri za shetani. Kwa kufunga na kuomba kuna nguvu, watoto ya Mungu. Ukikuwa mama wa kuomba na kufunga, hizi amri zote hazitakukutana. Ukikuwa mama wa kufunga na kuomba, utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hautatengana na watoto yako, hautatengana na mume wako, hautakosa kutoa sadaka, hautakosa kutoa chakumi, hautakosa kusoma neno la Mungu, hautakuwa mwa hivi vitu vyote.
Amen, amen. Hautakuwa mwa hivi vitu vyote, kwa maana uko mama de priere, mama wa kupenda maombi, mama wa kupenda kusoma neno la Mungu, mama wa kupenda kuombea jamaa yake, kuombea watumishi ya Mungu, kuombea. Tunakosa ni nini? Upendo. Neno la Mungu tulisoma katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto 13 mstari wa kwanza. Soma yote utasikia nakwambia, upendo hauna masababu, upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Ukikuwa na upendo hautakosa adabu. Ukikuwa na upendo hautahesabia walinifanyia hivi jana, nilimsamee usubuhi, nilimsamee magharibi. Ukikuwa na upendo hautasirikia sirikia bure, hautakuwa mwepesi wa hasira. Ukikuwa na upendo hautahesabia bwanangu alinifanyia hivi jana, alinifanyiaka hivi, unakuwa unazihesabia kwa vidole. Bibi yangu alifanyaka ya kwanza hivi, ya pili ya hivi, anaisha nichokesha, mimi nachoka. Amri ya shetani unaanza ishi nayo. Ukiwa na upendo hautahesabu mabaya. Ukikuwa na upendo utapenda yote na utaamini yote, hautakosa na adabu, hautakosa upendo. Upendo ni kila kitu. Mama, jikaze kuwa mama de priere. Penda Mungu, omba, utayashinda haya yote. Hauwezi yashinda kama ukufunga. Kumbuka amri ya kwanza. Amri ya kwanza, shetani alisema hapendi Mkristo wowote, mama wowote, baba wowote aombe na kufunga, kwa maana shetani anajua nguvu iko ndani ya kufunga, anajua nguvu iko ndani ya maombi. Haleluya! Asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana, ninakushukuru kwa neema yako Baba. Sijui tungelikuwa wapi kwa siku ya leo. Neema yako yatosha kwetu Baba. Shusha neema yako ndani ya mama, shusha neema yako ndani ya watoto, shusha neema yako ndani ya wababa, shusha neema ndani ya familia zetu, shusha neema ndani ya mataifa yote Bwana. Tunakuomba neema yako Bwana. Ona tuko wanadamu, tumevaa mwili wa uchungu, hatutaweza sie peke. Bwana, tunakuhitaji, tunahitaji Bwana, hatutaweza sie peke. Ona tumejaa na amri za shetani, tunakatala amri zako Bwana. Amri zako hatuzijua, tulishajisahabu. Hata wakiniuliza leo mama aliniona, amri 10 za Mungu zitaje, sijijue. Lakini amri za shetani tunaziishi na tunazipenda na tunazilala amu. Baba, tuwezeshe, tupiganie Bwana, tusimamie Bwana. Ulisema hautatuacha mayatima, ulisema utatuachia Roho wako Mtakatifu ili atuweze kutusaidia. Angalia, hatuna uwezo sie peke Papa, hatutaweza sie peke. Tuachie Roho wako Mtakatifu aweze kutuwezesha, aweze kututia nguvu Bwana, hatutaweza sie peke. Baba, tusaidie Papa, ili utakapokuja Bwana utunyakue twende na wewe Papa. Baba, tusaidie. Mtoto wa Mungu, magharibi ya leo piga magoti, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Hapana kusikia mafundisho ukaiacha iende vile, kwa maana siku yako inakuya, siku yako inakuya, na kisha dakika 5 Mungu atakufungula macho, atakuonesha kwenye kunaenda. Mtoto wa Mungu, usikie kulia, usikie kufa kinywa wazi, usikie kufa mbele ya kufa unatoa machozi, kwa maana unaona kwenye unaenda. Usikie kufa uende pabaya. Angalia hizi amri za shetani, uko muya wapi? Mwa hizi 5 zenye tunasabia, uko muya wapi? Kama kuko yenye uko nayo ndani, tosha, ianze kuitosha. Na kama uko sawasawa na Mungu, hauna hata moya, Mungu akusaidie na damu yake endelee kukufunika, wa malaika waendelee kukufunika ili shetani asikuibe tena. Mungu akubariki sana magharibi ya leo. Ninawapenda kwa jina la Yesu. Hizi ni amri 5 zenye nilikuwa nawaletea siku ya leo, ziko amri 10. Mungu akiniwezesha hizi zingine 5, kwa maana nilisema ni 10, hizi zingine 5 tutazisema kesho. Mungu atuwezeshe, atutie nguvu watoto ya Mungu. Kama hatutakuwa tunatafakari. Amen. Mungu akubariki sana Masoka. Kufunga mama, jifunze kufunga, hautakufa. Hata chakula inayala mnyumba. Pigia batoto, pigia bwana yako, kama mtafunga na batoto, kama mtafunga na bwana. Ni wakati tuko mu makonje ya masomo, batoto bafunge. Anza kutreni batoto. Leo hamutakula, usibafungishe sana. Bafungishe tu, bapatie 6h 6h. Ndio angalia miaka ya watoto. Bambie leo hamutakula. Usipige hata chai mpaka magharibi. Hawatakufa. Hawatakufa. Batie mwa ile chumba mule mu maombi. Muikale muko munaomba, muikale muko munaimba, muikale mule paka sasa Unamaliza ile saa 12, munaenda munafanya chai, unabapatia chai. Kama weye mama utaendelesha, endelea mama, jua uko na nguvu za Mungu. We kamata sasa batoto wende unabatreni polepole mpaka watakia kufika bo peke banakuwa na ile hamu ya kufunga. Kila kitu ni entraînement. Kama hautakuwa na entraînement, kila kitu na kuomba, hakuna mwanajua kuomba. Na hii kufunga tuko nasema kufunga, hakuna mwalikuwa na biua, ni kujizoweza, ni entraînement. Ni entraînement. Juu ya nini mko mnasema tulishakazoea magumu? Juu ya nini ushazoea magumu? Juu ulishakuwa na miaka mingi unateseka, sasa ilishakuwa mazoea. Hata magumu ingine ikuye haikwambie kitu. Juu ya nini? Ulishaizoea. Na vitu vya Mungu ndio kisi vinakuwaka. Ukijizoeza vitu vya Mungu bitakuya kwako vinakuwa ni kawaida. Hautakuwa unasikia tena njala. Hata unafunga siku 3 4, hautabisikia juu ilishakuwa ni entraînement. Kuomba ni kujizoweza, kufunga ni kujizoweza, kila kitu kia Mungu ni kujizoweza kadogo kadogo. Leo leo hautaweza, leo leo siku 3. Kama uyawezaka kufunga hata siku moja, anza tu funge asubuhi na midi. Asubuhi na midi uko kuchumba unajifungia. Kule kwa Afrika, si mlikuwa mnafanya siku 2 bila kula. Siku 3 amkule. Asubuhi mpaka magharibi utia tamai kukinywa. Mlikufaka, si mlikuwa wazima. Juu ya nini hauwezi kuitumikisha mkumtumikia Mungu? Lakini sitaweza mie, siwezake bila kula. Siwezake mama, tangu asubuhi mie naweza kufa, wanaweza nimwangia mai. Mie nikishinda bila kula mtanimwangia, bataita njoo ambulance hapa. Unadeka. Kuko siku kwenye hautadekea. Hakuna mwanaweza kufa na kufunga. Ile yote mimi nasimamia kufunga juu ya nini? Njoo mwenye mko nguvu. Njoo mwenye mko uwezo wa kufunga. Toka mwa zile amri za shetani. Jua ni shetani anakuzingira vile. Jua nini shetani anakufuata sana mtoto wa Mungu. Jua ni uko unaishi mu maamri za shetani. Juu ya nini? Juu ya nini? Na ujue kama hata kama unafunga, hakikisha kufunga unaacha ule bwana wa watu. Hakikisha unafunga ushakuwa na amani na watu yote. Hakikisha unafunga unafanya vitu vyote vyenye Mungu anataka. Ukifunga usipime kufunga na unajua huko mapenzi ya Mungu. Hapana kutoa sadaka yako na huko mapenzi ya Mungu, itaenda na mai. Juu ya nini kuomba? Ndio maana mimi nawaambiaka kila siku, faida ya Mungu iko wapi? Mu maisha yako faida ya Mungu iko wapi? Ni faida yako tu wewe peke, kumfaidisha shetani. Faida ya Mungu iko wapi ndani ya maisha yako? Uliumbiwa tu kidunia, kimwili mwili tu. Ukue tu, kue kue tu, ukue kue tu. Faida ya Mungu iko wapi kwako? Mungu awabariki sana, ninawapenda. Ni mie mama yenu aliniona. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe mwenyewe una laki. Mungu akubariki wewe mwenyewe unanijoy, unaikala pale unaniangalia. Hata kama unakatala kulaki, hata kama unakatala kupartager, kushare tu watu wengine wapate. Najua hii neno itakuwa kwako unaisikia, na Mungu atakuya kukuuliza siku moja au kusikiaka. Hata kama unakatala kulaki, unakatala kupartager rafiki yako wa Facebook yako, apate naye ile neno ili aokolewe, asikie naye kama yuko mwazile, imuguse, akuwe mtu mzuri, akuwe mama mzuri. Hata kama unakatala kufanya vile, haina shida. Weye unatosha. Weye ukiingia mbingu, weye ukiingia mbingu juu ya hii neno, mbingu itafurahi kama utaingia. Lakini ole wako ukikosa mbingu, juu likatala kugabula na mtu mwingine. Mungu anasema tutangaze injili, injili kwa watu bote. Tuwe na upendo wa kupartager. Tusiishi sheria za shetani, amri za shetani. Tunakatala amri za Mungu, tunapenda amri za shetani. Mungu akubariki. Nawaza mimi nafika mwisho ya neno yangu ya siku ya leo. Nabakia na amri 5. Mungu akinisaidia kesho. Amen. Na mimi nawapenda. Angeli Shaili, Mungu akubariki dada, nakupenda. Francine Winyenga, Mungu akubariki sana. Esther Nicole, Mungu awabariki, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Gloria Zikuzani, Mungu akubariki. Riziki.